Sijui nianzie wapi, sijui nifanye nini, sijui nimwambie nini, sijui nifanyeje.
Tulia. Lakini rafiki yangu, umeruhusuje shemeji yako aone mtoto akibadilika kuwa nyoka? Na unajua fika hii ni siri.
Batuli, mimi sikutegemea kwamba yupo. Sikutegemea kwamba kama unavyojua yule mtoto muda wote anaojisikia kufanya chochote anafanya.
Na unajua hii ni siri yangu kati ya mimi na wewe tu. Imekuwaje?
Batuli, mimi nimekuja hapa yani sielewi, nimekuja hapa unisaidie mawazo, nifanye nini rafiki yangu? Nifanyeje? Shemeji kashamuona kabisa mtoto, kamuona kabisa mpaka anabadilika na kuwa nyoka, kamuona kabisa.
Hamna haja ya kulia tena wala kulalamika. Sana kushauri, kamtafute shemeji yako kwa gharama yoyote ile na kumpa onyo kali, ibaki kuwa siri yake na asimwambie mtu yoyote. Unajua fika mume wako akijua na alivyo mkali vile, yaani itakuwa hatari kwako na kwa mtoto wako.
Na hicho ndio ninachokiogopa. Yaani hicho ndio ninachokiogopa kabisa. Mume wangu hataki kujua chochote. Mume wangu hataki kujua chochote Batuli. Kili atanielewa mimi yule, atanielewa yule mimi. Atanielewa kweli?
Jitulize, najua ukishampa tu onyo hatosema.
Tajitahidi kadri ya uwezo wangu. Najua kama mama inabidi amlinde mwanae, haijalishi yuko katika mazingira yapi. Yule ni mtoto wangu na atabaki kuwa mwanangu. Hiyo haipingiki.
Sekela! Wa Mariamu! Mtoto nikiona nitaitusua hii na huyu mama yake. Wasekela!
Ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita.
Dawa ya kwanza umenipatia na haijafanya kitu chochote zaidi ya mzee wangu kupooza tu. Nikarudi kwa mara ya pili, ukawa na maneno mengi ya uongo, kumbe dawa zako hakuna kitu. Nilichokifuata hapa, nahitaji changu niondoke.
Kwa hiyo ndo maana mmeamua kuja mtu mbili, yani two in one.
Huyu ni mdogo wangu mimi, na yeye ana uchungu kama nilivyokuwa na uchungu mimi. Sina maneno mengi, nahitaji changu. Au chagua kupige huyu au nikupige mimi, tumalizane.
Kwenye utawala wangu mnatamba, yani mnajikuta slay. Sasa iko hivi, na nyie mchague, naanza na huyu, naanza na wewe.
Yaani mimi naona kama huyu tunamchelewesha. Yaani kaka, mimi hata pesa hizo nina uchungu nazo, japokuwa sijatafuta mimi, eh? Tungefanyia mambo mengine huko, lakini tumemletea huyu. Alafu naona kama atuletea, kwani tusimuumize huyu? Kwani tusimuumize? Tunachelewa nini? Tunamchelewesha tu.
Kwa hiyo umeamua mpige, si ndio?
Na hii ni back to back, sio yeye tu. Nimemaliza naye nafuata na wewe. Wanangu mmeakanyaga, mmeakanyaga, nasema mmeakanyaga. Nyie sio kuja kutamba hapa. Mnanitambiaje? Wasogea mwanangu, sogea. Sogea. Sogea.
Sekela alienda kwa mganga, na lengo la kwenda kwa mganga apate mtoto. Akapewa dawa, na sharti ya dawa ile alale na mwanaume mwingine tofauti na wewe.
Yaani sijaelewa. Ina maana mimi yeye alivyokuja kuambieni kwamba mimi sifanyi kazi yoyote au yani sina nguvu za kiume au vipi? Sijaelewa bado hapo. Sijaelewa maana yake ni nini. Labda mnifafanulie nyinyi sasa kama wazazi wake.
Hapana baba mkwe, sio hivyo hata kidogo. Binti yetu ni mgumba, hawezi kushika mimba wala ujauzito wa mwanaume yoyote. Baada ya kupewa dawa alikosea masharti, akazaa nyoka.
Nyoka tena. Ina maana nyumbani kwangu pale kuna kiumbe kingine ambao zaidi ya yule mtoto ambaye tuliomzaa. Yaani ina maana pale tunaishi na nyoka zaidi ya yule mtoto.
Yule mtoto ndio nyoka mwenyewe tunayemzungumzia hapa.
Ni nyoka?
Ndio.
Yaani inawezekana vipi damu yangu mimi ikawa nyoka?
Ile sio damu yako, ni damu ya huko kwenye mizimu. Baada ya kukosea masharti ndio akazaa kile kiumbe unachokiona nyumbani kwako. Ndio maana sisi wazazi wake tunamchukia.
Aha. Sasa nimegundua kitu kikubwa sana. Kumbe ndio maana nyumbani kwangu akuishi mauzauza na mambo ya ajabu ajabu. Sielewi ni kwa nini. Sasa leo nimegundua kitu kikubwa sana.
Hebu kaniletee ile dawa, iko pale chini ya kitanda. Sisi hatukuchukii wewe, tunamchukia yule binti. Anafanya vitu kwa matakwa yake yeye binafsi bila kutushirikisha sisi wazazi wake. Na kukabidhi huu mzigo. Hiyo ndo kinga yako pale nyumbani, na usipokuwa makini utapoteza maisha yako.
Ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita.
We mkaka Nsamboi, samahani kwanza, maana mweupe kama papai wewe, si mzungu ila unaonekana chotara. Sasa mimi nilikuwa ninaulizia duka la sumu lipo wapi maeneo haya?
Duka la sumu? Hebu ngoja kwanza, huenda labda mimi ndo sijakuelewa. Yaani duka la sumu gani? Kuna maana kuna sumu nyingi. Kuna sumu ya panya, mende, si wanaita kunguni. Sasa wewe ulikuwa unahitaji sumu gani?
Hayo hayakuhusu. We fata yako tu. We nijibu nilichokuuliza tumalizane. Kwani shida nini?
Sasa mimi nitakuelekezaje wakati bado sijajua unataka sumu ya aina gani? Ila sawa. Unaona hii rodi, ukishuka hapo mbele kuna kibarabara, kushoto kwako hapo utakuta kuna hilo duka unalohitaji.
Ah. Kwa mfano sumu ya kumuua mtu ipo. Ah, au basi. Sawa, mimi nimekuelewa basi. Wacha niende.